Mimi ni Askofu Method Kilaini, askofu msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Unajua, katika dini sisi, kwa mfano kanisa letu, tunashauri kila mmoja awe na mshauri wake wa kiroho. Unajua, mshauri wa kiroho ni mtu yule ambaye unaweza ukamwambia vitu vyako na una uhakika hataenda kuvitumia vibaya na hataenda kuwaambia wengine. Kwa sababu mtu akibaki na vitu vyake peke yake bila mtu wa kuongea naye, mwisho wa siku katu ambako kalikuwa kadogo sana, kila siku kanaongezeka kanaongezeka, yani kanapanuka tu bila kujua, yani kinaonekana kitu kikubwa, kumbe katu kalikuwa kadogo sana, na mwisho analipuka. Sasa atalipukaje? Inategemea na mtu. Mwingine analipuka unakuta anajiua kwa wakati ambako hakana maana yoyote. Mwingine unakuta anaua, mwingine unakuta anapiga, mwingine unakuta anauka, mwingine anapata vigonjwa vya ugonjwa wa tumbo, mwingine anapata ugonjwa wa moyo. Yani hiyo ni kitu muhimu sana. Ukiwa na kitu cha ndani, uwe na mtu fulani ambaye unaweza kwenda ukamwambia akakuonyesha, mkakiongea pamoja. Unajua, kuongelea tatizo umeshaondoa nusu ya tatizo. Kuongea tatizo umeshamaliza nusu ya tatizo. Na ndio sababu sisi tunasisitiza kila mara, kila mtu uwe na mundani wako wa kiroho, uwe na mundani wako wa kiroho. Kwa mfano sisi kama mapadre, kila padre anapaswa kuwa na msimamizi wake wa kiroho ambaye anakwenda kumwambia kila kitu, kumwambia kila kitu. Na ndio sababu hata kwa wale wanaokwenda kuungama, kwa mfano kuungama licha ya kuondolea dhambi kunasaidia kwamba unaweza ukaombea mtu kitu ambacho unajua kwamba kitu hiki hatakitoa. Hiyo inasaidia sana kuweza kwenda mbele. Hivyo tunashukuru, tunawashauri watu, ukiwa na kitu ongea na mwingine. Utakuta ulichokuona ni kikubwa sana, kumbe sio kikubwa kiasi hicho, ni kitu kidogo.
Baba Askofu, tunaambiwa kuna watu hasa kama wanaume unakuta wanapata changamoto za kindoa humu ndani, lakini kwa dhana ile ya kwamba yeye ndo kichwa cha familia anaogopa kuzungumza, akiona kama heshima ile ya udhana wa nyumba ya familia inashuka. Hii nini ambacho unaweza kukizungumza katika hili? Na
Juu ya hilo ni kwamba hapo ndiye anapaswa kuwa na mtu. Kwa sababu mwanamume huwezi kwenda ukaambia watu mwanamke wangu amenipiga. Hawezi kwenda kuambia watu. Utamwambia nani? Si watakucheka tu. Walikuja wakafanya filamu moja siku moja, wakaona nani baba mmoja anampiga mwanamke. Watu wote wakaja wakamshika mwanamume wakampiga. Mara ya pili mwanamke yule yule akapiga yule mwanamume. Wote wanapita wanacheka tu. Hakuna naye anampiga kweli, lakini wote wanacheka tu. Ni kwa sababu ya hiyo. Hivyo na wewe mwanamume kama unapata shida hiyo, upate mahala pa kwenda kuongelea kitu hicho na uweze kupata msaada, na unaweza kukitoa. Kwa sababu vinginevyo kitakumaliza, au utakuta mwanamke amelala amesinzia, unamkata kisu, unamuua, unakuwa na uuaji wa watu, vitu kama hivyo. Hivyo kila mara tena wako wanaume wengi, sio wengi sana kusema ni wote, lakini kuna kadhaa ambao wanapata shida ndani ya ndoa lakini wanaogopa kulisema. Sio shida tu ya kunani, hata na nani na mtu ameua mwanamke lakini mwanamke anamkatalia haki yake. Sawa? Anaogopa na mahali pa kwenda kuisema. Anaogopa mahali pa kwenda kuisema. Pata mahali pa kwenda kuisema. Sio kitu cha aibu, ni kitu cha kawaida, ni shida ya kawaida. Nenda kaiseme. Na ukiisema waone namna gani ya kuweza kuwasaidia na kuweza kupata. Huenda mama ana shida. Mkipata mtu wa kuviongea vitu kama hivyo, msivifiche fiche.
Kwenye hili, kwenye kumaliza, nyie mmekuwa walezi wa kijamii, mmekuwa mkipokea watu wanakuja kuomba msaada labda wa kisaikolojia kama hivi?
Ndio, nawapata wengi sana. Nawapata wengi sana. Mimi sina mahali pa kwenda, nimeona nije kwako. Najua nikija kwako nikiliongea utalielewa. Anakuja mwanamume. Basi unamuita na pembeni mwanamke, unamwambia 1 2 3. Hapa unakwenda vibaya, hapa unakwenda vizuri. Au mwanamume hapa wewe unakuja vibaya. Ndio sababu mambo yanakwenda vibaya. Sababu unakuja unalewa kila siku, sina kupiga umelewa. Acha kulewa. Basi, yani unawasaidia. Wanakuja wengi sana, wengi sana.
Tuje kwenye swala la pili.